Michezo Live. Cheki sasa.
Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Pedro Goncalves, kocha mkuu wa Yanga SC, ameweka wazi msimamo wake kuelekea mchezo muhimu dhidi ya FAR Rabat utakaopigwa tarehe 7 Februari mwaka huu nchini Morocco. Akizungumza kwa kujiamini, Goncalves amefananisha mechi hiyo na fainali, akisisitiza kuwa ushindi ndiyo njia pekee ya kufuzu hatua inayofuata ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kauli yake imeongeza uzito wa mchezo huo, ikionyesha kuwa maandalizi ya Yanga si ya kawaida, bali ya kimkakati na ya hali ya juu. Yanga SC inakabiliwa na changamoto ya kutafuta matokeo chanya baada ya mfululizo wa mechi za ushindani katika hatua ya makundi. Goncalves, ambaye ameonyesha umahiri wa kiufundi tangu achukue mikoba ya kuinoa timu hiyo, anajua fika kuwa mechi dhidi ya FAR Rabat si ya kawaida. Ni kipimo cha uwezo wa kikosi chake, nidhamu ya wachezaji na uimara wa mbinu zake za kiuchezaji. Katika maandalizi ya mchezo huo, Goncalves amekuwa akisisitiza nidhamu, kasi ya mchezo na matumizi sahihi ya nafasi. Akiwa na wachezaji kama Allan Okello, Pacome Zouzoua, Duke Abuya na Djigui Diarra, ana kikosi chenye uwezo wa kushambulia kwa kasi na kutawala kiungo. Hata hivyo, changamoto kubwa itakuwa kudhibiti presha ya ugenini na kuhakikisha kuwa kikosi kinacheza kwa utulivu na umakini wa hali ya juu. Mashabiki wa Yanga wanatarajia kuona timu yao ikionyesha ubora wa soka la Tanzania katika ardhi ya Morocco. Kwao, mechi hii ni zaidi ya mchezo wa soka, ni alama ya matumaini, uzalendo na heshima ya klabu yao katika anga za kimataifa. Goncalves anajua kuwa ushindi utakuwa zawadi kwa mashabiki na uthibitisho wa mafanikio ya falsafa yake ya kiufundi. Kwa Pedro Goncalves, tarehe 7 Februari si tu siku ya mechi, bali ni siku ya kuandika historia mpya ya Yanga SC. Ushindi dhidi ya FAR Rabat utakuwa mlango wa mafanikio makubwa, na kocha huyo ameonyesha kuwa yupo tayari kupambana kwa kila hali kuhakikisha ndoto hiyo inatimia.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.